Cancer loves sugar.
By far the most dangerous of those foods is sugar.
And sugar is much like cocaine as
Sugar is 8 times as addictive as cocaine.
Sugar feeds bacteria.
Tunaelekezana jinsi ya kuepuka magonjwa ya kutengeneza na matatizo ya kiafya na njia bora za kutunza afya zetu. Hii ni Fuse Afya. Mimi sio dokta, sijasomea tiba, wala sio mtaalamu wa darasani wa mambo ya afya, ila nimewekeza muda mrefu sana kwa ajili ya kufuatilia wataalamu wabobezi kwenye masala ya kiafya, ila muhimu zaidi ambao ni waadilifu na sio wataalamu wafanyabiashara. Shalom, Bwana sifiwe, assalamu alaikum. Hakuna kitu hatari tunaingiza kwenye miili yetu kama sukari.
By far the most dangerous of those foods is sugar.
And sugar is much like cocaine as
Sugar is 8 times as addictive as cocaine.
Sugar feeds bacteria.
Sukari ya viwandani ni adui namba moja. Hakuna kitu hatari tunaingiza kwenye miili yetu kama sukari. Sio sukari asilia tunaipata kwenye matunda kama ndizi, nanasi, asali na mboga mboga.
The sugars I'm talking about are the added sugars, like the table sugar, which is glucose plus fructose.
Tunaongelea processed sugar. Kuna aina kuu tatu za sukari kwa mujibu wa World Health Organization, shirika la afya duniani. Utazisoma kwa faida yako. Kuna total sugar, kuna free sugar na kuna added sugar. Kwa mujibu wa World Health Organization, shirika la afya duniani, magonjwa yasiyoambukizwa ndio sababu ya asilimia 71 ya vifo duniani. Ndio maana kwenye intro yangu nikasema magonjwa ya kutengeneza. Ulaji usio salama ni moja ya sababu kuu nne za NCD. NCD ni magonjwa yasiyoambukizwa. Kunenepa kupita kiasi ni ugonjwa, lakini wakati huo huo ni sababu kuu ya hatari kwa idadi kubwa ya magonjwa ya NCD, ikiwa ni pamoja na magonjwa ya moyo na mishipa, kisukari cha aina ya pili na aina fulani za saratani. Uzito kupita kiasi na unene umeathiri zaidi ya asilimia 59 ya watu wazima duniani. Ulaji mwingi wa sukari ya bure unatishia ubora wa virutubisho vya lishe. Shirika la Afya Duniani linashauri kupunguza matumizi ya sukari kufikia chini ya asilimia 10. Baadhi ya madhara ya sukari kutokana na Dr. Frita anaelezea.
7 dangerous side effects of sugar. The sugars I'm talking about are the added sugars, like the table sugar, which is glucose plus fructose. 1, weight gain.
Namba 1, unene.
2, tooth decay.
Namba 2, kuoza meno.
3, diabetes.
Namba 3, ugonjwa wa kisukari.
4, eating excess high sugars could ultimately lead to heart disease.
Namba 4, magonjwa ya moyo.
5, fatty liver disease.
Namba 5, magonjwa ya ini na mafuta.
6, high blood pressure or hypertension.
Namba 6, pressure ya kupanda, high blood pressure.
7, mood swings.
Namba 7, mihemuko ya hisia, mood swings. Rafiki mkuu wa kansa ni sukari.
Cancer loves sugar.
Cancer can live on glucose or glutamine. Cancer and tumors cannot live on ketones.
Naomba kawafuatilie hawa Dr. Berg, Dr. Barbara, Dr. Gary Becker na wengineo kwa faida yako binafsi mwanafuse. So, wanajuaje? Kuna kipimo ambacho kinaitwa PET scan kinawezesha kujua ni asilimia ngapi ya sukari inaenda wapi. Research zimeonyesha baadhi ya cells za kansa zina uwezo mara 10 mpaka 15 zaidi kupokea insulin ukilinganisha na seli za kawaida. Maana yake cancer cells zinapenda sukari.
Cancer loves sugar.
Sukari ni nishati chafu na yenye madhara kuliko faida zake. Nini kifanyike? Tubadilishe vyanzo vyetu vya nishati. Kumbuka, seli inahitaji nishati, zipewe haki yake. Dr. Berg anasema kuna vitu tunaweza kufanya kuepusha kansa, lakini pia kurudisha nyuma kansa, yani reverse cancer. Nakupa dondoo, mlaji mkuu wa sukari kwenye mwili wa binadamu ni ubongo wa binadamu. Seli za kawaida zinaweza kuishi kwa kula ketones, ila seli za kansa haziwezi kusurvive kwa ketones.
au ketomines.
Cancer can live on glucose or glutamine. Cancer and tumors cannot live on ketones.
Seli za kansa zina survive, zinaishi kwa sukari, fermented and glutamine. Kwa mujibu wa American Heart Association, wanawake wanatakiwa wasizidi matumizi ya gramu 25 za sukari na kwa wanaume wasizidi gramu 36 za sukari. Sasa nakuwekea hii site na zipo site nyingine nyingi zenye kuonesha viwango vya sukari. Nenda kaipitie ili ujue ni vyakula gani vinaongoza kwa kuwa na sukari. Pause, alafu angalia vitu tunavyokula kila siku vinaendana na zile gramu 25 kwa mwanamke na gramu 36 kwa mwanaume ambazo tumeshauriwa tutumie kwa siku. Nini maoni yako mwana Fuse? Hii ni Fuse Afya. Tuko kwenye festive season, kipindi cha sikukuu. Kuanzia tarehe 24, 25 mpaka tarehe 1 ni muda mzuri wa kuagiza chochote unachokitaka kwa ajili ya sikukuu, iwe ni zawadi kwako, iwe unataka kumchukulia mtu zawadi. Inland Express wanakusanya mzigo. Unatoka Marekani tarehe 12, utakuwa umefika Dar es Salaam tarehe 20. Watu wataanza kugawiwa mizigo yao. Ambao wako Dar wanaweza wakaenda kufuata Inland Express pale Mwanga Towers, ambao wanataka wafanyiwe delivery watafanyiwa delivery, ambao wako mikoani watatumiwa. Ingia kama ni eBay, kama ni Amazon au site yote unayotaka ya Marekani, chukua unachokitaka, ni simple. Wapigie simu Inland au chat nao kwa WhatsApp, watumie link, watakupa gharama zao, utalipia mzigo wako, unasubiri ukifika unaenda kuchukua. Ni as simple as that. Kipindi cha sikukuu changamkieni. Bila kusahau kwa wanafuse wote mna 15% discount. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Sma 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma anapokuwa anatoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.